Hala hala wadau, kamati hapa. Nataka kuongea na huyu CS wa trade anajiita Moses Kuria. Moses Kuria, Kenya si shamba ya baba yako, utaitumia venye unafikiria. Unataka kuchoma Kenya kwa sababu wewe uko na pesa ya kubeba bibi yako na watoto wako wapeleke ng'ambo, uache Wakenya wakiumia, uache Wakenya wakichomekea Kenya. Moses Kuria, chunga sana hiyo maneno unaongeongea. Kenya si shamba ya baba yako, utaamka uongee venye unataka. Wewe ni kiongozi, unastahili kujua ni nini unasema wakati unasema, ni nini unastahili kusema na ni nini unastahili kusema. Huwezi kuamka hapa ukisema ati kuna mtu atakufa tarehe 9, tarehe 19 atazikwa tarehe 29. Ni nani huyo unataka kuua? Ni akina nani hao unataka kuua? Unataka kusababisha maafa Kenya kama nani? Moses Kuria, acha upuzi wewe. Kenya ikiwaka moto saa hii itawaka kila mahali, mpaka huko Gatundu kwenyu. Watu wa Gatundu watabaki ukiumia kwa sababu wewe uko na uwezo, uko na pesa ya serikali, utapeleka bibi yako na watoto wako ng'ambo, uache Wakenya wakiumia kwa sababu ya tweet moja na hiyo mdomo yako unaenda ukipiga piga kila mahali. Heshimu Wakenya. Uko kwa hiyo kiti kwa sababu Wakenya walivoti hii serikali. Uko kwa hiyo kiti kwa sababu Wakenya walivotia hii serikali. Au yuko kwa hiyo kiti usababishe vurugu Kenya. Ni nani hao unataka kuua? Wewe una uwezo ya kuua mtu. Sikiza nikuambie, wewe ni kama shamba boy kwa Uhuru Kenyatta. Huwezi fanyia Uhuru Kenyatta kitu. Wewe ni kitu kidogo sana kwa Uhuru Kenyatta. Raila alikulisha, Raila alikusomesha. Wewe si mtu kwa Raila Odinga na huwezi fanyia kitu Raila Odinga. Wacha hizo vitisho baridi baridi uko nayo. Wewe ni muoga sana wewe. Ndio maana unapiga piga mdomo. Kama wewe ni kiongozi, hakikisha kwanza viwanda Kenya zimefufuka. Hakikisha vijana wamepata kazi kwa viwanda Kenya. Punguzeni ushuru kwa viwanda. Punguzeni bei ya stima, viwanda zile ziko Kenya ziweze kuandika Wakenya. Unatuambia unaenda kutuletea wazungu tuwakule. Hao wazungu umeleta ni biashara gani wamefanya? Ni viwanda gani wamefungua hapa? Ukipita tu hapa kila mahali, kila siku unasafiri na pesa za Wakenya. Unatuletea wazungu. Wazungu ni ugali, tutaweka kwa moto tuwakule. Moses Kuria, heshimu Wakenya. Na utatuambia ni nani hao unataka kuua? Huyo mwenye unataka kuua tarehe 19, umzike tarehe 29 ni nani? Saizi moto ikiwaka Kenya, maskini ndiye anaumia. Wewe uko na uwezo, uko na pesa, kila kitu ya kusafirisha familia yako ng'ambo. Sisi Wakenya wa kawaida hatuna hiyo pesa ya kusafirisha watu wetu ng'ambo. Watu wetu watabaki wakikufia Kenya. Wakati unataka kuanzisha vita za ukabila, chunga sana Moses Kuria, na utoe jina ya Mama Ngina kwa mdomo yako. Ukitaka kuaddress Uhuru, muaddress bila kutaja mama yake. Kama uko na shida ya Uhuru, unajua kule anaishi, uko na namba yake ya simu, unaweza mpigia, muende mkasolve issue zenu na huko. Lakini wacheni kuingiza Wakenya kwa tofauti zenu. Tuambieni ni nini mnafanya kama serikali kuhakikisha gharama ya unga imeshuka. Wacha kuja kutuambia ati kuna mtu atakufa. So mtu akikufa bei ya unga itashuka. Mtu akikufa tuenda tumchukue, tumkatakata, tumukule. CS mzima unaongea kama mlevi wa chang'aa, unaongea ni kama mtu mwenye amevuta bangi akachangisha na chang'aa. Nakwambia heshimu Wakenya. Wakenya ndio wamefanya wewe ni CS leo. Ni kuhurumiwa, unahurumiwa tu. Rais wetu William Samoei Ruto, wacha nikuambie kitu my president. Moses Kuria hakupendi. Moses Kuria anataka serikali yako iende chini. Kwa sababu wakati moto itawaka, serikali itaenda chini. Na wale watu wanasababisha serikali iende chini ni wajinga kama Moses Kuria, wenye wanafungua mdomo, wanataka Kenya iwake moto kabisa. Wanajifanya wa support maandamano, lakini wanataka maandamano ifanyike ndio watu wakufe, kwa sababu wanajua lawama yote itawekewa Ruto. Ruto, jichunge sana na hao watu wamekuzunguka wanapiga mdomo. Mtu kama Moses Kuria, Didmus Barasa, sijui Baraza, huyu Malala, hao watu ni watu useless. Didmus Barasa, sijui unaitwa Didmus Barasa, sijui MP wa wapi, uliua mtu wewe. Sikiza nikwambie my friend. Nimesikia umeambia vijana Kenya mzima washike Raila Odinga, umewapatia 48 hours wakuwa wameshika Raila Odinga na waongezee nguvu kidogo. My friend, enda ukunywe Piriton ulale tena uamke, kwa sababu unaonekana uko na usingizi mingi sana. Tuambie ni police station gani yenye iko tayari kupokea Raila kama mahabusu? Tuambie ni polisi mgani mwenye ako ready.
Kushika Raila Odinga mpeleke police station. My friend, wacha ndoto ya mchana. Kenya itachemka. Kenya itachemka, wewe utatafuta. Wewe mtoro uliua tu mtu hivi kidogo umetoroka. Huko unapatikana umezima simu. Mkishika Raila, nawaambia nyinyi mtahamia Uganda mguu, mtaenda mbio yenye mjaienda. Wacheni ujinga. Wakati umefika muaddress zile issues zina affect Mkenya wa kawaida. Wacheni kutuimbia Raila na Uhuru Kenyatta. Tunataka muaddress issues zenye zina affect Mkenya wa kawaida. Wewe Moses Kuria kama CS wa trade, ni nini umefanya kupatia vijana wa Katondo kazi? Ni nini umefanyia vijana wa Katondo isipokuwa kutukana Uhuru Kenyatta, isipokuwa kuongea kama mtu useless? Uko na akili kweli wewe? Hakuna kitu kingine unaongeanga ati negoshua nanye, oshue nanye siao kautare hakili we. CS mzima anaongea hivyo. Sasa kama CS anaongea hivyo, na je ule mtu mwenye hajasoma anakunywanga chang'aa kila siku ataongea nini? Una expect nini kwa Kenya? Una expect Kenya ipewe respect aje kama wale tunaita viongozi wao kazi yao ni kupiga kelele? Ukienda kwa Didmus Barasa, shika. Ukienda kwa Waithera MP wa Murang'a, shika Raila. Ukienda kwa Malala, shika Raila. Ukienda kwa Gachagua, deputy president second in command, kupeuka tu hivi. Ni kama senge imeona nini? Alafu mnagojea ati Kenya tutawahi pigiwa saluti. We nyinyi viongozi wa Kenya Kwanza, wacheni kulala, amkeni, mheshimu wa Kenya wenye waliwapigia kura. Mheshimu wa Kenya wenye waliwapigia kura. Moses Kuria, kama kuna kiongozi yoyote atauawa Wednesday, utabeba hiyo msalaba. Kumbuka Raila Odinga alikusomesha. Kumbuka ulikula kwa Raila Odinga. Kumbuka Raila Odinga ndio kiongozi peke yake wakati ndiye alienda kukutembelea hospitali ukiwa karibu kukua kiwete. Ni nani walikuwekea mtego ya kukuchoma miguu? Ni watu wa Azimio ama ni hao marafiki zako? Ni nani walitaka ukue kiwete? Jiulize maswali. Ni nani hao walikuwa wanataka kukukata miguu? Saizi uko na miguu ya kukimbia, ya kufungua hiyo mdomo. Utukane mtu mwenye alikusomesha. My friend, huwezi enda mahali. Hii ni sawa na kufungua mdomo utukane baba yako. Moses Kuria, kutukana Raila Odinga ni sawa na kutukana baba yako mzazi mwenye ametoa pesa yake kwa mfuko kukusomesha. Laana lazima itakupata. Chunga sana. Power huisha, my friend. Power huisha. Tuliona watu wengi walikuwa na nguvu waliisha. Wewe ni nani? Ulishindwa baka governor Kiambu, umehurumiwa na Ruto, umefanywa CS. Unaona kama uko na nguvu mingi. My friend, uongozi ni ya muda tu, inaweza kakuponyoka wa dakika yoyote. Ruto anaweza amuka kesho asubuhi aseme yuko kazi na hakuna kitu utafanya, my friend. Na hiyo mdomo yako umepiga kubwa, utatafuta huyo Raila Odinga akusaidie. Chunga sana, usiwakishe moto Kenya, kwa sababu moto ikiwaka Kenya, raia ndio wanaumia. Nyinyi viongozi mtapandisha familia zenu ndege waende ng'ambo. Enough is enough. Tumechoka na viongozi wenye wanachochea vurugu. Ukuwe kiongozi wa Azimio, ukuwe kiongozi wa Kenya Kwanza, tumechoka. Na kwa Wajackoyah, Wajackoyah, hata wewe chunga mdomo yako. Nimeona ukiambia vijana Wednesday waende wafunge petrol station, sijui waende wafunge nini, hata kama ni risasi wapigwe. Peleka mtoto wako akafunge petrol station apigwe risasi. Kaa chini na familia yako utuambie, huu ni mtoto wangu ako tayari Wednesday kupokea risasi kwa sababu ya Wakenya. Wajackoyah, shame on you. Mtoto wa maskini ndiye anaweza pokea risasi, lakini mtoto wa tajiri kwake risasi iwezi ingia. Wacheni kutudinya akili, wacheni kututumia vibaya. Kama wewe ni kiongozi, tafuta amani. Tafuta amani. Ikiwezekana Ruto na Raila wakae chini, Kenya ipate amani, itakuwa sawa zaidi kuliko Kenya ichomeke. Kwa sababu Kenya ikichomeka, sisi maskini ndio tutaumia, sisi ndio tutalipa ushuru Kenya ijengwe tena. Saizi Ukraine wanapigana na Russia, na siku ile vita itaisha, wa Ukraine ndio watagharamika kujenga Ukraine. Saizi sisi tunataka kupigana wa Kenya kwa Wakenya, Kenya ichomeke, Kenya iharibike. Wakati vita itaisha, mimi ndio nitalipa ushuru na wewe Kenya ijengwe tena, kwa sababu hatuna mahali pa kwingine kwa kuenda. Sisi ni Wakenya kufa kupona.
Kufa kupona, mwisho wetu ni Kenya, mwanzo wetu ni Kenya, mwisho wetu ni Kenya. Hakuna mahali pengine tunaweza torokea kwa sababu hatuna hata hiyo pesa ya kutorokea Uganda. Wacha nchi nyingine, Uganda tu. Hatuna pesa ya kutupatia kuingia basi wewe na familia yako ikupeleka Uganda kwa sababu hata chakula una. So kile mimi nataka kuambia viongozi wa Kenya Kwanza, Moses Kuria, wewe unajiita Deputy President Gachagua, Didmus Barasa, huyu mwingine sijui anaitwa Malala mwenye amelala, huyu mwingine anaitwa sijui Cherargei, huyu mwingine Kimani Ichung'wah, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani. Mheshimu wa Kenya wenye waliwapea kura. Wacheni kutupatia story za jaba, wacheni kutuambia Raila Odinga. Raila Odinga ni past tense kwa serikali. Hakuna mali Raila anahusiana na serikali ya leo. Mkitaka Raila heshimu serikali ya leo, fanyeni kinya anawaambia mfanyie raia. Ahadi yenu ilikuwa kushukisha gharama ya maisha Kenya. Ahadi yenu haikuwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ahadi yenu haikuwa Azimio. Wekeni pamba kwa stori za Azimio, msaidie wa Kenya. Wakenya hawataki kusikia Uhuru Kenyatta, Wakenya hawataki kusikia Raila Odinga, wanataka kusikia bei ya unga itashuka lini. Lakini kila kiongozi wa Kenya Kwanza akisimama, hakuna kitu kingine wanaongea, Raila Odinga. Agenda ya bottom up imegeuka kukua ni Raila Odinga. Bottom up imepotea kabisa, sasa imekuwa Raila Uhuru, Raila Uhuru, Raila Uhuru, Raila Uhuru. Hiyo ndio sasa Raila Uhuru, Raila Uhuru, bottom up Kaliwali, bottom up Kaliwali, Uhuru, Uhuru, Raila, Uhuru, Raila. Tutakula Uhuru ama Raila? Tunataka bei ya unga ishuke. President wetu William Samoei Ruto, funga masikio yako kwa hao watu wamekuzunguka kama bado ni mapema. Kenya ikiwaka moto, Ruto wewe ndio utajibu maswali, kwa sababu wewe ndio uko kwa steering ya Kenya. Wachana na huyu mlevi Gachagua, atakwambia tu rudi reverse. Ushaona ule makanga anamwambianga rudi rudi tu na kuna shimo, anaona shimo lakini anaambia dereva wewe kuja kuja, nyonga nyonga kidogo kuja, alafu ananyonga kila mtu kwa hiyo gari wanakufa. Wacha kuamini Gachagua. Kuamini Gachagua ni sawa na dereva mwenye anaamini kile anaambiwa na makanga na pengine makanga ako jaba. Jiamini wewe kama rais, venye ulijitokeza ukaenda kwa Wakenya wewe kama wewe, ukaambia Wakenya nichagueni nitawafanyia. Rudi kwa hawa Wakenya, waambie ni kama nilikuwa nimepotea kidogo lakini nimekuja, niambieni mnataka aje. Wakenya wako ready kuongea na wewe, lakini umekataa kusikiza Wakenya. Ruto, sikiza Wakenya kwa sababu hawa Wakenya ndio wanaumia. Gachagua haumii, hawa watu wengine waumii, Wakenya wanaumia. Hiyo ndio ile ukweli iko. Hakuna Mkenya ako sawa, kuanzia Northeastern, Central, Rift Valley, Nyanza, Coast, Kenya mzima Wakenya wanaumia, na hata nyinyi viongozi wa Kenya Kwanza mnajua hivyo. Ni kukataa, mnakataa kwa sababu mnakula pesa, lakini mnajua kwa roho yenu ya kwamba Wakenya wanaumia. Mnajua kwa roho yenu Kenya mnafanyia Wakenya si haki, lakini kiburi na madharau na kejeli ndio imejaa kwa akili yenu. Hamtaki kujali kwa sababu ni mtoto wa maskini anateseka, si mtoto wako anaumia. Angekuwa ni mtoto wako ameandikiwa ati kesho atakufa, ungekuwa kotini saa hizi, ungekuwa umetafuta polisi wa kwenda kushika huyo mtoto. Ingekuwa ni mtoto wa maskini ako Kibera ametweet akasema kesho kuna watu watakufa, angekuwa jela saa hii. Omosh 1 hour ako wapi? Omosh 1 hour ako wapi? Ako korokoroni kwa sababu ni mtoto wa maskini. Lakini Moses Kuria ametangaza kuna watu watakufa Wednesday, lakini bado anaendelea kuongea venye anataka na hakuna mtu anashughulika na yeye. Kindiki akisimama anaongea kuhusu Raila Odinga, lakini aongelei tweet yenye Moses Kuria alitweet. Aongelei hiyo. Akiamuka pia yeye Kindiki story za jaba, akiamuka story za jaba, akiamuka story za jaba, hatupatii suluhisho. Wakenya wanapigwa left, right and center. Al-Shabaab wanatupiga, bandits wanatupiga, njaa inatupiga, uchumi inatupiga, hakuna mahali pazuri pa Mkenya. Na wale watu tumechagua kama viongozi watukomboe, wanatupatia story za jaba. Sasa mumeamua kutupea story za jaba, pia sisi tunakula hizo jaba, tuwapatie hata nyinyi story za jaba. Dawa ya moto ni moto. Ukikuja kama umekula jaba, sitakubebea Bible, nitakula jaba pia mimi ndio tuweze kuelewana.
Mkijifanya kichwa ngumu, hata sisi tunakuwa kichwa ngumu, ndio tukue level moja, tuweze kuelewana. Simejifanya kichwa ngumu hamsikizi raia, hata sisi tutakuwa kichwa ngumu, hatutasikia kile mnatuambia. Lazima tupelekane hivi kwa hivi ndio kila kitu ikuwe sawa. Hatuwezi rudi chini wakati mnatuumiza. Hatuwezi rudi chini wakati CS mzima anatishia usalama ya Kenya na hakuna mtu anaongea. Wanasema tu Raila ndiye anatishia usalama, lakini waongei kuhusu Moses Kuria. Lazima muheshimu kila Mkenya. Kenya ni yetu sisi wote na hakuna mahali tunaenda. Kile mimi nimesema, kama utaenda maandamano Wednesday, usichome biashara ya maskini mwenzako. Usiharibu biashara ya maskini mwenzako. Usipige maskini mwenzako. Usibomoe nyumba ya maskini mwenzako. Usichome gari ya maskini mwenzako. Ongea na serikali, waambie peupe ya kwamba nyinyi ni wakora na mlitudanganya. Rekebisheni makosa. Wacheni kutuambia tuwapee miaka 4. Kitambo hiyo miaka 4 itaisha, ni Wakenya wangapi watakuwa wamekufa kwa sababu ya njaa? Ni watoto wangapi watakuwa wametoka shule kwa sababu ya kukosa school fees? Mama mboga wangapi watatoroka na mabwana kwa sababu mwanaume hana kazi na anashindwa ataambia bibi yake nini, anaamua kupotea. Wasichana wangapi wa Kenya wataingia kwa umalaya kwa sababu ya kukosa kazi? Vijana wangapi wa Kenya watakuwa wezi, wapelekwe Kamiti wakafungwe maisha kwa sababu ya kukosa kazi? Niliwauliza swali moja jana na ninataka munijibu. Baba yangu ni mtu wa bodaboda, mama yangu ni mama mboga, mimi ni mtu wa bodaboda, bibi yangu ni mama mboga. Mtoto wangu nataka akuwe nini? Mtoto wangu una expect akuwe nini? Baba yako alikuwa president, babu yako alikuwa president, baba yako ako president, wewe ni governor ama ni CS. Mtoto wako atakuwa governor ama deputy president, kwa sababu hivyo ndio amejiweka. Mtoto wa maskini hawezi inuka. Kama baba yako ni wa bodaboda, wanahakikisha baka mtoto wako atakuwa wa bodaboda. Kama mama yako ni mama mboga, wanahakikisha baka mjukuu wako atakuwa mama mboga. Sababu wao wameweka uongozi ni ya watu fulani. Lazima tuvunje hiyo kasumba. Kenya ni yetu sisi wote. Kila Mkenya apewe nafasi kwa serikali ya Kenya.